Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni sad news. Ni taarifa ambayo kiukweli imeweza kuumiza sana watu. Kifo cha LEMUTUZ. Kiukweli watu wengi sana wameumia na watu wengi pia hawaamini kama ni kweli LEMUTUZ kweli hatuko naye tena. Na hapa naona baada ya peji yake ya Instagram ambayo alikuwa anaitumia kuthibitisha kifo chake, ambapo ameweza kuandika uongozi wa LEMUTUZ Online TV unathibitisha kifo cha mkurugenzi wetu William John Malesela LEMUTUZ kilichotokea mapema leo. Taarifa zaidi zitatolewa. So hapa naona Zamaradi Mketema akaja akasema sad news inalirai. Akaja akasema du, anasema da bro, William mzee wa Bolingo ameenda, rest in peace LEMUTUZ. Akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo Wolper akaja akasema oh my god, anasema poleni sana wote wafiwa. Lina Afrika akaja akasema kwa emoji ya kulia. Rushaina akaja akasema this can't be real, kwamba hii sio kweli, anaumia. Huyu akaja pia Diva the Boss akaja akaweka emoji ya upendo kuvunjika. Kelvin Kibenje akasema isee, habari ya huzuni sana hii. Malaika the Cute akaja akaweka emoji ya kulia, unaona bwana. Lakini pia anajiita Kaisi Tanzania akaja akasema kifo ni siri sana isee. Anasema jamaa aliposti pisi muda mfupi uliopita. Rest in peace mwamba, tutakumisi, tutamisi pisi zako za 5 star. Unaona bwana. So huyu hapa akaja akasema kwamba mbaya zaidi alikuwa kutwa akitoa hizi rest in peace zikiambatana na ujumbe ambao sio mzuri kwa mtu aliyetangulia mbele za haki. Kuna la kujifunza hapa. Akaja akasema kama wapi, mbona mimi sijaona? Kwa sababu kwamba kuna dada alifariki kwa kukatwa katwa mapanga Mwanza, mfanyakazi wa mgodi wa GGM aliposti sana picha zake zikiambatana na ujumbe wa kujaji sana mtu aliyekwisha kufariki. Haikuwa sawa, na tujifunze tu kutojaji watu waliotangulia mbele za haki, kwa sababu njia yetu ni moja na hakuna aliyekamilika. Akaja akasema bro, hizi imani achana nazo, kama utakuwa na wakati wa uhai wako ulikuwa unatenda mazuri tutakusifu, lakini kama ulikuwa unatenda mabaya kama yule dada wa Mwanza wa kushiriki mapenzi ya jinsia moja tutakukosoa. Anasema kwamba ili watu wajifunze kutokana na wewe na waache matendo mabaya kwenye jamii zetu. So mimi naona LEMUTUZ alikuwa sahihi tu. Hapa naona wameanza kubishana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba sad news inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia Petimani wa Kuacha akaja akasema so sad brother. So sad brother. Diva the Boss akaja akaweka emoji ya kulia tu. Naona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu anatisha ise na anapaswa kuogopwa mno. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole sana ndugu zangu na wapenzi wa LEMUTUZ za Super Brand. Kuna vingi alituelimisha na kutufundisha issue ya ushoga, kusagana, ndoa za jinsia moja alipambana nazo kweli. Sijui nani atavaa viatu vyako Tanzania, waendelee kusikia mapambano yako kwa nchi yako. Pumzika kwa amani kamanda. So unaona huyu hapa anaweza kuongea hivyo kwa sababu kwamba nimeumia mno, nimeumizwa na kifo cha LEMUTUZ, alikuwa rafiki yangu na wa karibu mno. Nimeumia sana jamani. Yani LEMUTUZ siamini ametuacha, simanzi kubwa, Mwenyezi Mungu ampumzishe. Anasema kwamba mahali pema peponi. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani LEMUTUZ. Huyu akaja akasema mbebezi ulale salama ise. Kwa sababu kwamba LEMUTUZ ni kweli umefariki au ni uzushi tu? Akaja akasema hivi ni kweli kafa Lembebezi? Da. Akaja akasema Mungu nifundishe kuzihesabu siku zetu. Rest in peace Boma ye, Boma Liwanza. Akaja akasema kwamba hivi kweli amefariki huyu jie? Ja. Akaja akasema kwamba mbona aliposti dakika kwamba mbona aliposti picha ya mdada masaa 12 yaliyopita, ni kifua au ni moyo tena? Mungu ana siri sana ise. Akaja akasema sasa kafaje tena maskini da. Anasema kwamba mwekyala. Okay. Akaja akasema kuna nini tena jamani, rest in peace LEMUTUZ.
Huyu akaja akasema pia kwamba rest in peace Boma ye Boma Liwanza, mzee wa Totos. Unaona bwana. So huyu mwingine akaja akasema tuishi kwa kupendana na kutendeana mema na tusikubali kuwa chanzo cha kuharibu furaha ya mwingine. Kwani uhai ni mfupi sana jamani. Maisha yamekuwa ni mafupi sana. Ala tujalie hatima njema yenye heri na sisi atufundishe tukiwa tumetubia kwamba na sisi atufishe tukiwa tumetubia kwake. Anasema kwamba Mola wetu ise, kifo ni fumbo kubwa jamani. LEMUTUZ, Mungu amjalie heri nyingi huko aendako. Rest in peace brother. Akaja akasema kabisa mpenzi, Mungu atusamee na tujalie kifo, na tujalie tutende mema kabla kifo. Akaja akasema kwamba da Bwana Yesu, kwa sababu kwamba LEMUTUZ jamani. Akaja akasema majuzi tulitangaza kifo cha Membe, kumbe naye yupo njiani. Kifo ni fumbo kubwa. Kwa sababu kwamba rest in peace, Mungu ampumzishe kwa amani. Akaja akasema kwamba na katika ishara zake ni kuwa mbingu na ardhi zimesimama kwa amri yake, kisha atakapo kuiteni mwisho mwito mmoja tu, hapo mtatoka kwenye ardhi. Huyu akaja akasema kwamba oh, rest in peace bro. Anasema kwamba I will miss you so badly. Mwingine pia akaja akasema da, lala salama brother. Huyu akaja akasema rest in peace Boma ye Liwanza, mzee wa Totos. Kwa sababu kwamba ina rirai wa ina rirai rajuni. Mwingine pia akaja akasema ina rirai wa ina rirai rajun, tuishi kwa kupendana. Inauma sana anapotangulia mtu mkiwa katika magomvi au huna nafasi ya kusafiana nafsi. Sijui ana maana gani. So akaja akasema kifo ni fumbo ise, maumivu niliyokuwa nayo, maumivu nilikuwa nikipata kwa kuchapisha na kudhihirisha kwamba kwa kuchapisha na kumdhalilisha. Anasema kifo ni fumbo ise, maumivu niliyokuwa nikiyapata kwa kuchapisha na kumdhalilisha marehemu dada yangu Milembe, kamwe rana haitawaacha salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi na hata serikali haipendi kwa machapisho kama haya. Anasema kwamba na uhakika havikuipendeza. Anasema kwamba sicheki wala sifurahii, lakini nijaribu kuwa mnavaa viatu vya watu, mnawakera na kuwadhalilisha. Rest in peace LEMUTUZ. Do.